Wakitafuta pa kumpa lawama, wanampa lawama kocha na wanamfukuza. Basi kifanya vizuri pia yeye anatakiwa kuwa wa kwanza kuwa. So nafikiri kocha Nabi anastahili pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Amefanya Young Africans kuwa Yanga tofauti kwenye michuano ya ndani, lakini pia kimataifa. Haushangazwi kuona Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi hii ya fainali kwa sababu yani they have been outstanding katika mechi nyingi ambazo wamecheza za ligi na kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama kuna sababu utaitafuta ya Yanga kufanikiwa zitakuwa ni nyingi, lakini core factor itakuwa ni ubora wa benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Aliwacha tuwazungumzie wapinzani wa Yanga wa Azam FC walikuwa wameharibu sana kipindi cha kwanza, naweza nikasema hivyo, mpaka wameruhusu goli, lakini kwenye kipindi cha pili walikuja kama nafasi fulani hivi. Nini ambacho kimesababisha labda wao kupoteza ama performance yao ilikuwaje kwa upande wao?
Huwezi kuwalaumu Azam FC kwa sababu nadhani walikuja na mbinu ambazo zitawafanya wacheze kwa kulinganisha na uhalisia wa Young Africans hasa physically. Yaani walifahamu kabisa kwamba Yanga wamecheza mechi Mbeya, wametoka Mbeya kuja Dar es Salaam, walikuwa na parade, wametoka parade, wamekuja Tanga kwa ajili ya kuja kucheza mechi. Kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba kama watacheza kipindi cha kwanza kwa nguvu, Young Africans wanaweza wakawa exhausted baadaye kipindi cha pili. Haikuwa hivyo na wameruhusu goli kwenye hizo dakika ambazo Young Africans walicheza kwa bora, kitu ambacho kiliwafanya pia mwishoni ama kipindi cha pili, licha ya pressure ambayo walikuwa wanaiweka, lakini walikuwa wanashindwa kuweka pressure 100% kwa sababu hata uhai kwenye eneo la kushambulia la Young Africans ulikuwepo, na kocha Nabi akaja akafanya mabadiliko ambayo ilikuwa inaongeza safu ya ushambuliaji na kuwa na makali zaidi. Akamuingiza Clement Mzize ambaye alikuwa bado anaendelea kuipressurize safu ya ulinzi ya Azam FC. Musonda alikuwa bado anaipa pressure safu ya ulinzi. Kwa hiyo hata walivyokuwa na
Wanasema kijiji bila wazee viduku vitakuwa vingi, suruali chini ya maeneo zitakuwa nyingi sana. Klabu ya Yanga imekuja Tanga ikiwa na bezi nzima ya mashujaa wao, na hii ni sehemu ya wale waandamizi viongozi kwelikweli waliokunywa maji ya bendera. Hawa ni wafidhina wa klabu ya Yanga, hawa ndio wanajua nini kilichotokea leo, goli moja limetokea wapi. Nianze kulia, nianze kushoto, mdogo wangu? Anza kulia. Kulia, kulia ni wapi mguu wangu huko? Kulia ni huko. Hapa wewe utazima mwenge. Babangu, heshima yako kwanza.
Asante, heshima yangu, heshima nzuri sana, asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Sijui hata niseme nini kwa furaha niliyokuwa nayo.
Sema lolote tu babangu mzazi.
Kwanza nijitambulishe jina langu, mimi naitwa Mwinyi Mangara.
Rebecca.
Sisi ndio wazee wetu walioanzisha ile klabu, mwanzilishi wa klabu ya marehemu babangu, mimi ndio mwanzilishi wa ile klabu. Na leo mpaka kutuona hapa tumekuja kutoka Dar es Salaam kuja Tanga, tumekuja kutafuta ushindi. Na ushindi si bure, umewekezwa pamoja na nguvu za wazee. Kama unavyoona hapa tuna jopo la wazee hapa.
Naona.
Kulia kwangu hapa kulia kwangu naona hapa.
Hapa mpaka leo
Huyu ndo katibu wa baraza la wazee. Na unamuona hapa kuna mzee wangu mzee Kipepero. Ukiona huyu lazima, hatuwezi kutoka huko all the way from Dar es Salaam to Tanga bila kuondoka na ushindi. It was impossible. Beyond impossible. Beyond impossible.
Mje nyinyi na timu kwa ubingwa.
Mwanangu, haya maneno hata select. Sasa mimi kwa kumalizia, kwanza muulize na kaka yangu hapa.
Astaghfirullah lazim. Kiongozi ni ananiambia hivi, Yanga hawezi kuja na wazee Tanga alafu akaacha kombe.
Msumi. Kama hivi tuondoka bila kombe.
Haiwezekani.
Hai, isingewezekana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haijawahi kutokea. Tumekwenda Arusha mwaka jana, tumerudi na kombe, na leo tumekuja hapa tunaondoka na kombe letu.
Wazee hao
Ndio. Hakuna safari kakosa mkubwa. Hakuna safari kakosa mkubwa.
Na nyinyi wakubwa wenyewe.
Na sisi ndio wakubwa wenyewe.
Wewe ulipotoka kijijini huko, ulipotoka kijijini kuja mjini, si uliaga kwa wakubwa?
Niliaga kwa wazee jamani, naenda huko.
Mate kwenye kiganja wewe.
Bwana najua nikapewa kaka mfukoni.
Umeona eh? Umefika salama kufika salama.
Nimefika salama kabisa.
Na leo unahoji watu.
Na watoto wawili.
Unaona vitu hivyo? Basi kila safari inakuwa na kiongozi na mzee.
Kwa leo wazee mmemaliza mechi maana yake.
Biashara imeisha.
Kwa Azam wana wazee mbona muumia eh?
Ndio maana
Mataji yote katika nchi hii anayo nani? Ana tulibakiza moja na hii tumeshachukua halas. Kwisha. Ndio. Tumebakiza hii FA, tumemaliza FA, kazi imekwisha, tunarudi na vitu vyetu. Jumamosi umeona Dar es Salaam mapokezi tumekwenda kufanya Mbeya.
Kubwa sana.
Tulichofanya Mbeya ndio nakifahamu, na watoto wale tukatoka, watoto walipotukabidhi wazee na lile kombe lilivyofika Dar es Salaam walisema wenyewe watulikabidhi wazee. Watoto wakatuomba wazee, bwana tunataka kuja kuwaona, tunataka baraka zenu, kabla na sisi tunakuja Tanga. Haiwezi ngoma ya kitoto akachwa mtu. Tumetoka watu wazima na shughuli zetu, tumekuja hapa tunatafuta ushindi na tunarudi.
Na kesho tutakuta Dar es Salaam tunaenda kupokea kombe.
Baba,
Naam.
mzee mwenzako amezungumza uzuri. Bwana, watu walikuwa wanasema hapo nje kwamba kuna imani kidogo za Kiswahili. Azam wameingia kinyume nyume hivi na basi yao. Ndio kaniambia ndo mambo haya mliofuata kuja kuyamaliza.
Sisi ukutuona
Sio hayo. Mzee, mbona kama unaipenda? Sio hayo.
Sisi tumeingia mlango naingia kwa mbele. Haya mambo ya kinyume nyume kama anajua. Sisi hatujui, kaulize Wazamu.
Tumeona Azam unaingia.
Waulize na kiko wapi? Matokeo yake kwa wapi?
Inawezekana wamerudi kinyume nyume, wamejua wako Tanga wakawa warudi kinyume nyume.
Hatujui.
Sisi tumetoka Dar es Salaam bwana.
Kwa hiyo leo tayari mshachukua kombe.
Naam.
Tuna shida kujua kidogo. Hivi mfungaji bora ni nani wa NBC Premier League? Sijamaliza.
Najibu nalo.
Jibu liko hapa.
Yule mfungaji alokuwa bora katika mashindano ya kombe la washindi katika bara la Afrika nani?
Mayele.
Ala, halas ngoma imeisha. Hayo mengine tena inaitwa matayasa tu, watapindua, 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 lakini alafu baadaye ngoma leo katika kukabidhiwa nani mkubwa, nani mshindi wa NBA anachukua kiatu cha pili. Katoka Afrika kaja Tanzania, vyote vyake.
Wacha wewe.
Ndio hivyo manake.
Niruhusu niende huku.
Nenda kulia kwa mzee Msumi.
Asante sana, nina baraka zote hapa. Baba Msumi. Mwanao niko hapa. Mmekuja wazee kutoka Dar es Salaam. Mmekuja kuipigania klabu yenu mlioianzisha nyinyi hapo. Yanga yako miaka hii sasa imekuwa bora sana.
Ndio.
Nini kimekuwa sababu ya nyinyi kuisaidia klabu yenu?